Wanaoishi eneo la Mlima Kenya wamekabidhiwa blanketi na vyakula vya kufukuza baridi na magonjwa ambayo huandama wakongwe wakati wa msimu wa baridi. Wazee hao walihimiza watu wanaoishi mijini kutembea mashambani mara kwa mara na kuwatembelea wazazi na hata jamaa zao.
Ukungu unakukaribisha Nyeri msimu huu na baridi kukujuza kuwa umeingia eneo la Mlima Kenya na msitu wake na Aberdare na kuchangia zaidi katika kuwepo kwa kijibaridi hiki kinachoonekana kuwalemea watoto na wakongwe zaidi. Na leo wakongwe hawa walijawa tabasamu baada ya kupokea blanketi na kabuti zitakazowawezesha kujihami dhidi ya baridi shadidi. Kwani wakati kama huu wengi huugua maradhi kama bombo au pneumonia na magonjwa mengine kama arthritis kuwalemea.
Tunakosa nguo, wengi yao tunakosa chakula, wengi yao tunakosa mahali ya kukaa, tunakaa kama nyani ya msituni, tunakaa kama nugu ya msituni. Lakini Baba, ninakushukuru kwa sababu unatoa hii watoto ukawapia roho mzuri.
Joyce Wanjiku ni dada mmoja aliyejitolea kuwavisha na kuwalisha wazee hapa, na kupitia shirika la Purity Elderly yeye hushirikiana na wafadhili wengine kuzingatia maslahi ya kina nyanya na babu. Na leo pamoja na Post Bank Nyeri walijumuika pamoja na wazee hawa waliofika Mweiga.
Wanakujaga kama 200 ama 300 mara mingi, na tuna chakula ya kuwapea ile imedonitiwa na watu, lakini tukiomba watu wasaidie watu wa Kongo.
Lakini Baba, wasamie, usiwapige, bali ninakuomba uwape roho ya kunyenyekea na kujua mzazi ni Mungu ya pili, na kujua nyanya iko anatakiwa asaidiwe.
Na je, katika msimu huu wa kijibaridi chembamba, je, umemkumbuka yule anayekuhitaji zaidi kwa hali na mali? Carol Nderi, KTN, Mweiga, kaunti ya Nyeri.